Baby, mimi mwenzako njiwa kufuga.
Oh baby, mi mwenzako njiwa wa kufugwa.
Huba la Diamond na Zuchu limekuwa gumzo mtandaoni, mengi sana yanazungumzwa na kubwa. Jana tuliona Mama Dangote kupitia ukurasa wake wa Instagram akimunfollow Zuchu na watu wakaanza kuzungumza pengine labda Mama Dangote hajabariki mahusiano ya mtoto wake na Zuchu, apendi pengine kuona wakiwa katika mapenzi. Wengi sana waliongea kwamba kwa nini mzazi Mama Dangote amemunfollow Zuchu, yakaongelewa sana mengi, lakini leo shilingi imegeuka na pengine Mama Dangote amefanya hivi ili pengine kuwafanya wale ambao walikuwa wanazungumza tofauti kunyamaza. Ukipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Mama Dangote ameposti video ambayo inamuonyesha Zuchu na Diamond, hii ikiwa ni Mtasubiri Challenge. Unaona kuna video moja ambayo ipo mtandaoni sasa hivi ikihusu ile ngoma yao ya Mtasubiri na inamuonyesha Zuchu akiwa na Diamond hapa wakijibizana ile ngoma yao ya mapenzi, na hii ni challenge yao ya Mtasubiri, na Mama Dangote ameshare hii video, alafu kwenye caption hapa akanukuu maneno ya Zuchu, mistari ya Zuchu ambayo katika hii ngoma inapatikana ikisema miwa pwani mzawa wa Unguja. So, Mama Dangote amenukuu mistari hii ya Zuchu na kuiandika hapa. Kwa hiyo posti hii inaonyesha kwamba pengine bi mkubwa hana shida na Zuchu, kwa sababu kama ameposti hii video lakini pia na kunukuu mistari ya Zuchu katika Instagram yake, ni wazi kabisa kwamba hakuna shida, ingawa ukienda katika sehemu ambayo amefollow watu, Zuchu hayupo katika listi, amemunfollow. Na hii ni posti ambayo watu wengi wamekuja kucomment hapa na kufurahi kwa kile ambacho Mama Dangote amekifanya, kwa sababu wengi walikuwa wanaongea kwa nini pengine amemunfollow, na watu wakahisi labda Mama Dangote hajabariki mahusiano ya Diamond na Zuchu. Nimeona hapa Uncle Shamta amekuja kucomment na kuandika bibi na bwana Foa. Alafu mwingine huyu shabiki amesema wambea mtaweka wapi sura zenu, alafu akacheka. Huyu hapa ameandika huyu mama ni creative person. Huyu hapa ameandika mama mkwe. Shabiki mwingine ameandika halafu yawezekana wanasema vibaya tu mama wa watu, kumbe hana neno. Umewakomesha wambea mama Dangote, tafuteni pesa, acha watu wapate muhao. Huyu ameandika mbona wanasema humpendi Zuhura. Huyu hapa ameandika mbona umemunfollow Zuhura, alafu akacheka. Shabiki mwingine ameandika mama la mama. Huyu hapa ameandika Chibu acha simu ya mama Dangote. Huyu anaamini kwamba pengine aliyeposti hapa ni Diamond na sio mama Dangote. Mwingine amesema umewakata midomo wanafiki. Huyu amesema this is lovely. Huyu hapa ameandika chezea mambo ya pwani wewe. Shubamiti kimenuka, mama Dangote amtaki mkwewe kabisa da, alafu akacheka. Mwingine ameandika mama kashasema sisi ni nani tupinge. Shabiki mwingine ameandika si wanasema umpendi Zuhura, wakomeshe mama, alafu akacheka na kusema watu wa Insta kwa kuingiana kwenye nafsi za watu. Kaandika mashallah mashallah mashallah. Huyu kaandika mama kaposti inamaanisha kakubali. Mwingine kasema mmesutwa. Na huyu kaandika haya mama wa watu mnamtia maneno maskini jamani, mtulizeni na nyie. Alafu huyu kasema wow, naipenda sana hii kapo, thanks kwa kuposti mami. Watu wamefurahi sana baada ya kuona Mama Dangote ameposti hii post, kwa sababu wengi waliumia kuona kwa nini bi mkubwa pengine amemunfollow Zuchu, na wakaamini kwa 100% mama hapendi mahusiano haya. Huyu ameandika mama unaupiga mwingi. Mwingine amesema best couple, wanaendana mpaka raha. Huyu kasema tutaweka wapi sura zetu. Huyu kaandika mama mkwe wa taifa, asante. Alafu huyu kasema sasa wambea tukueleweje mama, kama vile anauliza. Huyu kasema madongo yamemkolea. Huyu kaandika wambea mwaka huu tutajua hatujui. Huyu kasema da, aibu ya wambea. Kwa hiyo wambea shughuli wanayo, waliamini pengine bi mkubwa hajabariki ya mahusiano. Huyu kasema nimependa sana mama, yani binadamu ni hatari. Sasa mbona bado umemunfollow Zuchu kwenye Insta page? Watu wanauliza kama umeposti hii video, kwa nini bado umemunfollow Zuchu? Huyu hapa anasema umewapiga na kitu kizito kichwani, alafu akamaliza na kucheka. Huyu ameandika ila Mama Dangote unamchonoa chonoa malkia wa mipasho wewe Bi Hadija, alafu na kuweka emoji za kucheka. Huyu kasema mama nakubali. Huyu hapa amesema mama kajua kubariki. Yes, ni furaha kwa mashabiki kuona Mama Dangote ameposti hii video.
Huyu ameandika mama mkwe kama mama mkwe, basi mfuliane basi ili sisi wenye roho ya kurutu tufe. Ehe, huyu amesema haya ndo mambo ninayopenda mimi, haya ni furaha kwa mashabiki. Huyu amesema mama toa baraka zako. Huyu ameandika mama la mama. Mwingine amesema sasa mama tuelewe nini? Wengine wanauliza mbona kama hatuelewi. Alafu huyu amesema nampenda Mama D cause hana ng'ong'o. Yes, huyu amesema Diamond ameua kabisa. Sema nini mama, umweke ndani Zuchu mapema. Watu wanataka Zuchu aolewe. Huyu amesema mama, mbona umetusaliti sisi? Haya, kwa hiyo kuna wengine ambao walifurahi baada ya kuona taarifa kwamba Mama Dangote amemwunfollow Zuchu na kufurahi kwamba bi mkubwa pengine hayapendi ya mahusiano. Na huyu kaandika haya jamani, mama wa taifa kaposti kapo ya taifa. Shabiki mwingine ameandika wasemaji wa mama wako wapi? Naona mmekaukwa mate. Huyu kaandika ukaona isiwe shida bibi yake Latifa. Huyu amesema kuna mtu kaiba simu ya Mama Dangote, chibu nini? Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki wanaamini pengine hii posti aliyoposti si Mama Dangote, isipokuwa labda ni Diamond au kuna mtu mwingine ndio ameposti hii, kwa sababu hawaamini kama Mama Dangote anaweza kufanya ambacho amekifanya baada ya kuona amemunfollow Zuchu. Huyu amesema hapo kajikaza tu ila moyo sasa, kwamba mama kaposti ila moyo unamuuma. Yaani unafanya kitu huku moyo wako unakuuma, unajikaza, hakuna namna, inabidi tu uposti. Baadhi ya mashabiki wanaamini hivyo. Huyu hapa ameandika kiki tu hizo. Kwa hiyo baadhi ya wengine wanaamini kwamba pengine ni kiki amemunfollow na akaamua kuposti hii video ili watu muzidi kuongea, kutengeneza mazingira ya kuzungumzwa sana. Na huyu ameandika umemjibu Mange kisomi, alafu akacheka. Lakini ukienda kwenye Instagram ya Zuchu, yeye bado anamfollow Mama Dangote. Yes, kwa upande wa Zuchu yeye anaendelea kumfollow Mama Dangote na hakuna shida. Huyu amesema wabariki watoto, moyo wa mtu kichaka. Na huyu ameandika mama mjanja, hicho kipande alichorusha ina maana yake kubwa tu, watu hamjatambua hapo. Mjanja akaelewa kwa hicho kipande kwamba pengine mama ana maana yake kwa hiki ambacho amekiposti hapa. Huyu amesema ndiyo, nawapenda jamani, hongera mama kwa kuwabariki watoto hadi raha. Kwa hiyo ukipitia comment za Mama Dangote kwa 100% watu wamependa hiki ambacho amekifanya na wamefurahi. Unajua ambacho nimekiona pia hapa, mashabiki kama hii kapo ya Diamond na Zuchu wameipenda sana. Yaani watu wanasema ni kapo ya taifa, wanabariki mahusiano ya Diamond na Zuchu, na pia Mama Dangote kumposti Zuchu hapa na Diamond imekuwa ni furaha kwao, kwa sababu nafikiri kwa asilimia kubwa waliumia baada ya kuona bi mkubwa amemunfollow Zuchu. Kwa hiyo hii kwao ni taarifa njema kama nilivyokusomea maoni ya watu kwa hiki ambacho Mama Dangote amekifanya hapa. Labda nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani, kwa sababu ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote amemunfollow Zuchu, ila amepost tena hiki kipande hapa kifupi cha video na kunukuu mistari ya Zuchu kwamba mi wa pwani mzawa wa Unguja. Niambie maoni yako ni yapi, na endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.